Tachora hadithi tatu kuhusu dubu. Mfalme wa wanyama katika taiga, masika yalikuja taiga. Dubu alilala kwenye zizi lake muda wote wa majira ya baridi kali na wakati wa majira yaliyoyeyuka kidogo.
Masika yamekuja, lakini hamna kitu cha kula.
Kwa nini kicheche ana michirizi mgongoni mwake?
Wala beli, sio chungu. Oh.
Na dubu alikwenda msituni kutafuta chakula chochote. Lakini chakula cha dubu, matunda na karanga, havitaiva hivi karibuni. Dubu anaona mbegu ya zamani.
Oh, nitapumzika hapa kwa muda.
Kulikuwa na shimo la kicheche chini ya gogo, na dubu karibu kuliponda.
Halo, kuna mtu yeyote hapa? Toka nje.
Habari, Baba Dubu, unataka nini?
Ah, habari kicheche, labda una kitu cha kula?
Subiri kidogo.
Kicheche ameweka matunda na mizizi kwenye shimo lake tangu vuli.
Hapa na pale, hapa na pale.
Kwa hiyo kicheche alianza kukimbia na kurudi nyuma na mbele.
Hivyo ndivyo vyote Dubu, hakuna kilichosalia.
Sihitaji kitu kingine chochote, nimeshiba. Unaweza kuwa mnyama mdogo kicheche, lakini wewe ni mzuri sana.
Nini kilitokea?
Nimekupiga mgongoni.
Sio mbaya. Sio mbaya sana.
Naam, amekimbia mahali fulani. Asante kicheche.
Ndiyo, tangu siku hiyo kicheche wote wana michirizi, watoto wao na watoto wao na watoto wao, na wanapendwa. Ni wapi michirizi hiyo mizuri imetoka? Wanajibu.
Tulipigwa na Baba Dubu.
Baada ya masika, majira ya joto yenye matunda mengi, asali na karanga huja.
Oh, ni joto.
Kweli kuna chakula kingi, lakini jua ni kali sana. Dubu hujificha kutokana na joto chini ya miti. Kwa nini pelege ni bapa? Pelege aliishi ziwani. Alikuwa mtu wa kujisifu na mnyanyasaji. Mara dubu akatokea kando ya ziwa.
Habari Dubu, nini kinakuleta hapa?
Habari Pelege, nimekuja kunywa maji. Ni joto. Unajua manyoya yangu yana joto sana na jua linawaka.
Sasa nifuate ndani ya maji, ni safi sana hapa.
Hapana, asante. Lazima uishi ndani ya maji, nami niishi ardhini. Kila mtu ana kwake.
Kwa mimi Naweza kuishi fukweni na majini, hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale.
Mimi pia ninaweza kuishi hapa na pale, lakini sina hamu.
Hebu tujaribu nguvu zetu. Unaingia ndani ya maji na ninaruka nje ya ziwa. Mshindi ni yule atakayeweza kuvumilia kwa muda mrefu zaidi.
Unasema nini? Unataka nibishane na samaki? Ondoka!
Una hofu, una hofu?
Nani? Mimi?
Hakika dubu. Gani wewe?
Kweli? Haya, angalia.
Tayari ni zamu yako sasa.
Ni samaki mbaya kama nini?
Lakini dubu hakupenda kuoga au kujisafisha.
Jamani, jamani, roho ya ujasiri. Ingia ndani ya maji ili kulifanya taji lako liloe.
Sitaki kujaribu nguvu zetu tena. Huko ni mbali sana. Nimekaribia kuzama kwa sababu ya samaki huyu mdogo kama mjinga.
Wewe ni mlegevu. Wewe ni mwoga na dhaifu. Na mimi ni mdogo lakini mwenye nguvu.
Hivyo pelege alikuwa mviringo na mnene, na kisha akawa bapa na mwembamba.
Ogelea kwa namna hiyo, huna aibu. Samaki wakibishana, hebu tujaribu nguvu zetu. Piga mbizi, njoo juu. Unapendezaje hivyo?
Toka hapo pelege wote ni bapa, kama vile watoto wao na watoto wao na watoto wao. Majira ya joto ya kijani kibichi yaligeuka kuwa vuli ya manjano yenye mvua. Miisho butu iliyojaa njugu za paini tajiri na zilizoiva. Ndege wengine huruka kuelekea kusini, wengine hukaa katika nchi asili ili kustahimili msimu wa baridi wa njaa katika taiga. Mvunja njugu anapaswa kujipatia karanga. Kwa nini mvunja njugu ni mwembamba? Dubu wetu mzuri pia anatembea tembea juu ya taiga iliyotikisa mielezi ili kulala majira ya baridi yote na kitambi kilichojitokeza.
Ni ngumu sana kwangu dubu mzee kuinama na kuokota mbegu za misolobali. Ikiwa tu angeweza kukusanya, ndiyo ilivyo.
Za mchana, dubu wetu mpendwa.
Habari, mpasua njugu, unafanya nini na koni hapa?
Mimi nimekuletea koni bora zaidi na ninaweza kukuletea koni 10 zaidi.
Kuna nyingi hapa. Ni bora unisaidie kuzichukua.
Hakika nitakusaidia kipenzi chetu. Lakini angalia, kuna mbegu nyingi hapa, sitaweza kuzichukua peke yangu. Je, ninaweza kuwauliza ndugu, dada na marafiki zangu kwa msaada?
Ndiyo, unaweza. Waache wote wakusaidie. Ta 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 ta.
Haya haya. Haya haya.
Haya ndege, chukua mbegu.
Hey, ndege wenye madoadoa, mpo wapi?
Hii ni yangu pia. Mjinga dubu.
Uf, wewe ni ndege hatari. Sawa Mlafi. Hata hivyo, utawahi kuwa ndege mnene kama mimi. Ha, vizuri. Wale walio wachoyo na ujanja hawawezi kuwa na furaha. Aha, hiyo ni nzuri nzuri.
Tangu wakati huo, wakorofi wote pamoja na watoto wao na watoto wao na watoto wao wakakonda kila wakati na kuongezeka uzito. Angalia, dubu ameenda kwa ajili ya kupitisha majira ya baridi kali kwenye shimo lake kubwa na nene tena. Kwa hiyo hakuna hadithi hata moja ya msitu inaweza kuwa bila dubu. Ndiyo maana ni mkuu wa taiga. Usiku mmoja wenye dhoruba, wakati mmiliki mzuri wa mbwa katika nyumba hakutarajia.
Oh, nani huyo?
Hali ya hewa kwa neno moja.
Paka na mbwa
Ndiyo, wakati wa baridi unapokuja itakuwa mbaya zaidi. Acha tu basi, hebu tukae pamoja. Sungura na mimi tumeshikamana kwa miaka mingi sana.
wanene kama wezi.
Ikiwa sisi ni watatu, kukaa majira ya baridi itakuwa rahisi zaidi.
Ndiyo, rahisi.
Ndiyo, itakuwa rahisi kujenga nyumba. Kujenga nyumba itakuwa vizuri, lakini sisi
Hatujui jinsi gani
Hivyo ndivyo walivyofahamiana
labda mvua haitaisha kabla ya jogoo wa kwanza kuwika.
Ah, niko wapi?
katika msitu bila shaka.
Lakini ulifanyaje?
kufika hapa
Nimechoka sana kuwa mali ya mkulima. Yeye, unajua mkulima alipanga kwa ajili yangu kuwa supu yake ya kuku. Hata nimepata kwiki kutokana na wasiwasi kuhusu supu hii.
Unajua nini? Kwa nini usikae nasi katika majira ya baridi? Labda unajua jinsi gani?
ya kujenga nyumba.
Nyumba ni mali sana, inalinganishwa na
Kwa hiyo waliishi kwa pamoja wakijiandaa kwa majira ya baridi. Dubu alijenga nyumba ya nyuki kwa mizinga ya nyuki ili aweze kunywa chai na asali wakati wa baridi. Mbwa mwitu alikamata samaki kutoka mtoni ili aoke na kukausha.
Vuta, wanauma. Oh mama,
Na jogoo hakika alilinda bustani.
Naam marafiki, si itakuwa wazo zuri kwa sisi kununua ng'ombe? Ndiyo, ng'ombe ni wazo zuri. Maziwa, ndiyo.
nyama ya ng'ombe.
Kuna wazo marafiki, kutokana na maziwa tunaweza kufanya siagi ambayo tunaweza kula wakati wa baridi. Ndiyo.
Na waliamua kununua ng'ombe.
Kweli wewe sungura, usiwe na huzuni wakati tupo mbali.
Sungura alibaki nyumbani kutunza nyumba.
Kakaduku.
Asali ilikuwa imeuzwa na hata nyuki wake walikuwa wameuzwa, mizinga 28, na wakanunua ng'ombe. Kila asubuhi mbwa mwitu na sungura walimleta ng'ombe kwenye malisho. Walifuta krimu kutoka kwenye maziwa na kuifanya siagi.
Hapana, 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 hapana. Siagi hii marafiki ni duka bora kwenye atiki. Hakuna mtu atayeruhusiwa kugusa sasa. Hakuna mtu. Katika mazingira ya baridi tutatumia kidogo kidogo na viazi ndani yake.
Je, tunaweza kujaribu kidogo?
Tunaweza? Wakati wa msimu wa baridi tutaonja. Hadi wakati huo hapana, na hata usiulize.
Ndiyo, bila shaka kanuni zinahitajika.
Na mwishoni mwa vuli walikusanya sufuria iliyojaa siagi.
Habari wapendwa za jioni.
Unatoka
Wapi? Mimi ni mbweha yatima niliachwa peke yangu duniani. Sina pa kwenda na ninachokimiliki ni jagi tupu. Je, ninaweza kukaa na kuishi nanyi?
Ndiyo, ni ngumu kuishi peke yako. Hiyo ni kweli. Niliishi hapa na sungura kwa miaka 2.
Usiruhusu maji ya moto yapotee.
Kaa nasi basi, mbweha. Inajulikana marafiki kwamba katika jumuiya kuna nguvu kubwa.
Na hivyo mbweha akawa anaishi nao. Aliishi kwa upatanisho na urafiki, na alijaribu kumfurahisha kila mtu.
Huyo mbwa mwitu wa kijivu anakuja na atakuuma ubavuni mwako.
Kila wakati kumlaumu mbwa mwitu. Ndiyo, theluji. Labda tayari ili kupata siagi yetu kwenye dari.
Muda
Hakika tupasi kuharakisha sana. Bado msimu wa baridi sio?
Ni mapema sana.
Naam, vipi kuhusu kesho? Kesho tunaweza.
Kesho ikifika tutafikiria tena.
Ndivyo mbweha alivyogundua kuhusu siagi.
Siagi? Hutapata siagi yoyote.
Halo mbweha, yatima yuko nyumbani?
Yeye ndiyo, yuko nyumbani.
Yeye atarudi.
Mwambie aje kwa malezi kwenye sherehe ya kuzaliwa, aje na jina la mtoto.
Kuwa na uhakika kwamba tutamwambia, usijali.
Mbweha alikuja hapa kukualika uje na jina la mtoto wa mbwa mwitu.
Ah, vizuri, ngoja niende. Niliwasifia na kuwazidi ujanja.
Mbweha alikuwa amegundua mti mkubwa mkavu wa mashimo na kuficha siagi hapo.
Sawa.
Vipi, walikuandalia nini?
Mikate ya samaki iliyokaangwa na kujaza na siagi iliyoyeyuka.
Na mtoto amelesi ulimpa jina gani?
Jina lake Primo.
Siku iliyofuata jambo lile lile lilifanyika.
Nilialikwa tena kwenye sherehe ya kuzaliwa. Naam, utachagua jina gani wakati huu? Madio.
Na siku ya tatu mbweha alichukua sehemu ya mwisho ya siagi.
Basi jina la mtoto wa leo litakuwa nani? Finlandia.
Hatimaye majira ya baridi ya kweli yalifika.
Labda leo ni wakati wa kuanza kula siagi yetu.
Imekuwa muda mrefu.
Imechelewa.
Sasa ni wakati. Mbweha, nenda kalete siagi kutoka kwenye dari.
Nani? Mimi?
Kisha mbweha akawa mjanja na kukwepa.
Ah, sijawahi panda juu sana katika maisha yangu. Mbaya, miguu yangu inalegea, siwezi kushikilia, ninaogopa nitaanguka. Oh, hakuna siagi hapa.
Imekuwaje? Siagi yetu iko wapi?
Hii ni fumbo.
Imekuwaje?
Vipi?
Siagi yetu iko wapi?
Lakini siagi yetu iko wapi?
Siagi iko wapi? Huruma iliyoje, nilitaka sana.
Kula siagi. Ni muhimu kumpata mwizi mara moja na kumwadhibu.
Ndiyo, kumkamata na kumwadhibu.
Ndiyo, lakini kwa njia gani?
Wacha tuwashe moto mkubwa na tulale kuzunguka. Tumbo la yule aliyekula siagi yetu litatoka siagi kidogo kutokana na joto.
Kujitoa tumboni kama yai.
Amka, amka marafiki, angalia.
Huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Tazama!
Nini? Huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Oh, imetokeaje? Matatizo, msaada, sijala siagi yetu.
Kivipi kula? Kivipi kula? Hii ni nini basi? Huyu hapa mwizi wa siagi yetu.
Hapana, sijala siagi, niamini marafiki.
Kuna kitu hakiko sawa hapa.
Tuthibitishe tena.
Thibitisha tena. Hakuna haja ya kuangalia tena, kila kitu kipo wazi. Hakuna haja ya kuangalia chochote.
Kila mtu anapaswa kuangaliwa mara mbili. Hakika, naomba wote tusogee karibu na moto.
Sikula siagi yetu.
Aha.
Hii nini? Sikula siagi yoyote.
Si nilikwambia huyu ndiye aliyekula siagi yetu.
Inawezekanaje kuwa hivyo?
Kesho asubuhi ondoka dubu, mbali ya uwanja wetu. Hatuhitaji wezi hapa.
Kwa ajili ya nini? Sikula siagi. Kwa nini niwe mgeni kwangu mwenyewe?
Ondoka kwenye uwanja wetu. Hayatoka hapa. Ondoka hapa. Uliingia kwenye mazoea ya kuiba siagi yetu.
Ninakwenda kusafisha theluji.
Haya, twende huku.
Kata kuni. Wapi? Iko wapi? Hapa nilificha siagi yangu yote. Lo, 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 inauma. Usiniume, samahani.
Hivyo ndivyo mbweha alivyoadhibiwa kwa kuwa mjanja na mchoyo. Katika siku za hivi karibuni kulikuwa na aina mbili za watu katika mji: watu walioiba na watu walioibiwa. Lakini aliishi mnyama aliwaibia hata waibaji, na hakika alikuwa si mtu, alikuwa ni mnyama. Alibeba nyara zote kwenye gunia kubwa na kwenda nyumbani kwake.
Alikuwa na mke pia. Na kisha siku moja alitoka matembezi na kuona majambazi wakiwaibia wanandoa maskini. Kuwaita wanandoa hakukuwa na faida kwake, akaondoka. Na wale watu wa zamani wakamfuata, nao wakamtazama kwa kumshukuru. Waache waje, nitawaongoza kwenye pango lenye giza zaidi na kuwaacha huko.
Mnyama aliwatazama wale wazee na kuwahurumia, watu wasio na ulinzi ambao hawakuwa na chochote zaidi ya wao wenyewe.
Sikia hadithi hii kutoka kwa babu yangu ambaye alisikia kutoka kwa babu yake. Wakati fulani kulikuwa na kanali mstaafu kama wakuu katika kijiji chetu aliyeitwa Samsoni Alexei Kristonovich. Shujaa, kifua kilichojaa medali, alikuwa na kila kitu: cheo, wadhifa, mali kama ikulu, heshima ya wanakijiji. Kitu pekee ambacho hakupata ni mtoto. Mkewe Maria Nefedovna alihuzunika sana kuhusu hilo. Kisha siku moja mtabiri Gipsy alimwambia kwamba kuna samaki wa ajabu kwenye mto wa Don. Yeyote atakayekula samaki huyu atazaa mtoto. Ikiwa mtoto wa kiume hakuna shida, lakini ikiwa mtoto wa kike anapaswa kuolewa na bwana harusi watatu, vinginevyo kutakuwa na shida. Maria Nefedovna bila shaka alizungumza na mumewe kupata samaki huyo, na hivyo ndo ilivyokuwa. Kanali alituma walinzi wake kwa mvuvi. Walichukua njia ya mkato ya kurudi nyumbani ili samaki asiharibike. Palikuwa mahali pabaya na mahali paovu. Ikawa sawa, ingawa pembeni ya kijiji aliishi mjane. Alikuwa na sifa kama mpishi bora kwenye Don. Walinzi walimpeleka samaki. Samaki aligeuka kuwa mzuri. Nani asingeonja kipande? Samaki aligeuka kuwa wa ajabu kweli. Maria Nefedovna alizaa binti wa uzuri kama huo. Hata kanali alisahau kwamba alikuwa akitarajia mrithi, na hakuna aliyekumbuka kile mtabiri alisema. Mpishi mjane pia alijifungua mtoto wa kiume. Hata paka ambaye alikula mifupa ya samaki alizaa paka mkubwa wa kipekee. Kanali na mkewe walimpenda binti yao Liseveta Leksevina. Kuzunguka kwake ni yaya na watawala. Walimu bora zaidi humfundisha adabu, muziki, densi na bila shaka Kifaransa. Hiyo ndo njia bora ya waheshimiwa, na akawa mrembo kweli kweli. Mjane huyo alimpeleka mwanae Stopka kwa binamu yake muhunzi. Mvulana huyo alikuwa mwerevu na akawa muhunzi yeye mwenyewe, na akamchukua paka kama msaidizi wake. Siku moja binti wa kanali alimuona muhunzi mtanashati na akampenda. Hesabu ya vijana ikakataliwa na ugeni wa viongozi ukakataliwa. Yule muhunzi ndiye pekee alikuwa akiotwa. Kisha kulikuwa na siku ya kuzaliwa ya Lisa. Na unajua nini? Mchumba watatu alijitokeza.
Mashetani walilipiza kisasi kwa mchumba kwenye kijiji kizima. Asubuhi ilikuja, lakini bado kulikuwa na kiza, kisha usiku wa manane. Kwa hivyo kanali alikusanya wanakijiji wote kwenye akaunti. Na wakati huo Jenerali Kuropakin alifika kwa ukaguzi wa kikanda na kuamua kukitembelea kijiji.
Nini kinaendelea hapa, Alex Krusovich? Mchana wenye mwanga kila mahali, lakini usiku mweusi hapa.
Kweli mashetani labda waliiba nuru yetu.
Mashetani au sio mashetani, lazima kuwe na utaratibu.
Ndugu zangu, yoyote ambaye atapambana na hili na kurudisha nuru ya mbinguni atapokea tunzo na ataweza kumwoa binti yangu wa kipekee. Vizuri, nitajaribu. Je, msichana anastahili?
Huyu hapa Lisanka wangu.
Hapa kuna Lisanka wangu, anafaa. Sawa, nipeni maji. Hapana, nahitaji zaidi ya hayo.
Nani anaharibu daraja letu?
Ni mimi Muunzi, rudisha taa au nitakuvunja wewe na daraja lako.
Hapana, wacha tupigane.
Sawa, utakuwa moto, mimi nitakuwa maji. Tutaona nani atashinda. Nani anasumbua daraja yangu? Ni mimi Muunzi, rudisha nyota sasa hivi. Nitakuonyesha. Tulia, kulikuwa na moto tayari. Bora ugeuke kuwa jiwe na uteremke mlimani. Kama nitaanguka, umeshinda. Ikiwa sivyo, rudisha nyota. Nani anaangusha daraja langu? Muunzi, nimekuja kwa ajili ya jua. Rudisha. Sitaki. Tupigane. Je, una wazimu? Tayari nimeshughulika na namba zako mbili. Afadhali tuone ni nani anaweza kupiga bluzi sana. Wewe ni mpiga mluzi mzuri, ni zamu yangu. Ni wewe tu ungefumba macho yako au ataruka nje ya kichwa. Huu hapa na huu hapa mwingine. Umejifunza wapi kupiga mluzi kama huo? Ni maisha tu.
Kila kitu ni bora, najua.
Kazi bora Muunzi.
Shujaa mkubwa.
Mkwe. Stepushka.
Hiyo ilikuwa harusi iliyoje! Wageni walitoka juu na chini ya mto wa Don. Hata mkuu wa Kuropatin alitokea.
Butu bibi harusi.
Mama wa Stefani alikuwepo bila shaka, na binamu yake mzee, na wakuu na watawala na raia wa kawaida. Kila mtu alikuwepo. Babu wa babu yangu alikuwepo pia. Alikunywa asali yote na pale na kuacha hata moja kwa ajili yangu. Stefani na Lisavesta waliishi kwa furaha siku zote na kwa furaha ya kila mtu. Waliajiri mashetani ili kudumisha utulivu. Wakati mwingine hata mbegu za kuzimu zilifaa kuwalisha watu wengine.